Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa Divine FM 93.3, asubuhi hii njema ambayo Bwana ameifanya kwa utukufu wake. Tunamshukuru, tunamrudishia sifa yeye, maana ametupa nguvu, ametupa pumzi ya uhai kwa mara nyingine tena. Ijumaa ya leo tumeiona, tumeamka tukiwa wazima, ametulinda usiku mpaka tumeamka tukiwa wenye afya. Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa ambapo asubuhi hii utakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi. Ni somo ambalo utakwenda kupata ufahamu siku hii ya leo likifundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mimi naitwa Tekla Elias. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake ya kwamba ni za milele juu ya maisha yetu. Mungu ameweza kutubariki na kutupa uzima wa ajabu. Mungu ameweza kutubariki, ndio maana hata sauti hii inasikika. Na wewe mpendwa msikilizaji wangu unanisikiliza, ninaomba unipe masikio. Kuna jambo ambalo ninaenda kulifundisha au somo la tofauti ambalo ninaenda kufundisha liweze kukusaidia kujenga ari na moyo wa utendaji kazi, uweze kujua mawazo ya Mungu na usitarajie mawazo yako yanavyoweza kupotosha. Basi niende nikamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake asubuhi, mchana na jioni na usiku. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia utukufu na heshima na adhama, maana wewe ni Mungu mkuu uliyetamalaki juu ya mataifa yote. Wewe ni mfalme mwema unayejali maisha yetu, unayetegemeza wanyonge na kuwainua walio katika hali ya uhitaji. Unavilisha viumbe vyote na kila chenye mwili na kila chenye pumzi unakishibisha kwa uwezo wa mkono wako. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, uliyejaa rehema na neema, umetujalia kutupa nafasi nyingine. Ndio maana tunakushukuru na kukushukuru kwa sababu umetupenda na ni upendeleo wa tofauti kuliko wanyama na viumbe wengine. Ndio maana ukatuita wana na pia ukatupa kuurithi ufalme wa uzima wa milele, kwa sababu ulituumba kwa mfano wako, kwa sura yako. Asubuhi ya leo ambayo umeangaza anga la utukufu wako na nuru ya uso wako inaangaza ndani ya mioyo yetu, ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na tuweze kukutumikia katika kicho na katika uaminifu, ili jina lako lipate kutangazwa duniani kote kupitia habari njema na redio hii ya Divine Radio Uweza katika Mungu, inayoangusha ngome katika mawazo na tukiteka nyara kila fikra na kila kiinuacho juu ya elimu ya Mungu kipate kutii. Ninaangusha kila mamlaka zilizo kinyume na elimu ya Mungu. Ninaangusha kila mamlaka zilizo kinyume na mamlaka ya Mungu kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninajitoa wakfu mbele zako, namweka mtangazaji mikononi mwako pamoja na msikilizaji wangu ninaweka mikononi mwako, ili upate kutuwezesha katika fundisho hili ambalo tunaenda kujifunza, litusaidie tujipatie moyo wa hekima, tupate kuzihesabu siku zetu. Ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Mungu wa utukufu Yesu, wote tuseme amina. Siku ya leo ni siku ya tofauti. Mimi siku zote huwa naziita siku za tofauti, na somo langu litazungumzia maana mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi. Ninakukaribisha katika siku ya leo kwenye uchambuzi wa masomo mbalimbali na falsafa ambazo zinagusa maisha na maendeleo yako, na tunaweza tukajifunza mambo mengi kutoka kwa watangulizi wetu. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Tom Rath Aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Are You Full Charged? Akiuliza, je, umejaa chaji au umechajiwa? Maanake kama betri ikiisha chaji haiwezi kusababisha mtandao wa simu kufanya kazi vizuri. Simu itazima au itazimika. Tom Rath anafundisha mafundisho mazuri jinsi mtu anavyoweza kuishi maisha bora kwenye kila nyanja bila kuathiri mahusiano yake na wale awapendao, na hawezi kuathiri mahusiano yake na Mungu, na bila kuharibu afya yake. Unajua, mwanadamu mwenyewe anaweza kuwa sababisho la uharibifu wake mwenyewe na watu wengine anaohusiana nao, na pia wala wapendao, na pia kuathiri afya yake. Huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Full Charged, Are You Full Charged, anafananisha maisha na kazi, na kazi yatakuwa na chaji iliyojaa au ni kama chaji ya betri iliyojaa. Huyu mwandishi alifundisha kwamba kuna vitu katika maisha tunavyovifanya vinaweza vikapunguza chaji. Kuna mambo ambayo unayafanya yanapunguza chaji yako, na yakipunguza chaji yako, kuna vitu vingine vinaweza vikatuongezea chaji. Kwa hiyo kuna asi na chanya. Betri inapokuwa imejaa inaonyesha full charged, na inapokuwa imeishiwa chaji inaonyesha alama ya kutoa hasi. Pia tofauti kabisa na watu wengine wanavyoamini kwamba kufanikiwa ni jambo la kujitesa, kujihangaisha, kujitaabisha, kutolala usingizi, kutokula, kutofurahia maisha na watu wengine. Yaani ni mtu ambaye anajitenga na watu wengine, ni mtu ambaye hana mahusiano ya karibu na watu wengine. Yeye yuko bize akitafuta. Hana muda wa kuburudika, hana muda wa kupumzika, hana muda wa kuwaza, hana muda wa kuenjoy life. Katika mafundisho yetu ambayo tunaenda kujifunza, tunaona ya kwamba mafanikio ya mtu yanapimika katika sehemu kuu tatu ambazo baadaye nitaziainisha. Kutengeneza maana kwenye kile unachokifanya, kuwa na mahusiano bora na watu wengine, kuwa mtu mwenye nguvu, yaani uwe na afya bora. Labda nirudie. Katika somo hili au fundisho hili tutaona ya kwamba utajifunza ya kwamba mafanikio yanapimika katika maeneo au sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kutengeneza maana kwenye kile unachokifanya. Watu tunafanya vitu vingi, tutaona huko ni maana ipi unayoitengeneza katika kile unachokifanya. Pili, kuwa na mahusiano bora na watu wengine badala ya kuyabomoa yale mahusiano, ili kile unachokifanya kiweze kuleta tija, au kwa lugha ya Kiingereza kuwa na impact ya kile unachokifanya kwa watu wengine. Pia kuwa mtu mwenye nguvu, maana yake uwe na afya bora katika yale unayoyafanya. Kwenye kutafuta maana ya vile unavyovifanya, lazima vikujengee mahusiano mazuri au bora, na pia ya kujengea afya bora. Kuna mambo mengi mazuri sana ambayo tutayaona na yatakusaidia sana ili uweze kuwa mtu mwenye afya bora na mtu mwenye maana zaidi katika yale unayoyafanya. Tuende kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Baadaye tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
Isaya sura ya 55 mstari wa 8, neno linasema, Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mstari wa 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Maana mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu, wala njia za Mungu, njia za mwanadamu si kama njia zake. Kwa maana kama vile mbingu ilivyo juu sana, ndivyo na mawazo yake yalivyo juu sana, na njia zake zilivyo juu sana, na ndivyo zilivyo zisivyokuwa njia zetu. Kwa hiyo ninataka nikuonyeshe kutengeneza maana kwa ushindi mdogo. Turudi kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Haleluya. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani wala si mabaya, ili akupe tumaini pale ambapo umefika mahali umewaza, umefikia ukomo wa kuwaza, umetafuta njia za kutoka kwenye maeneo hayo yaliyokushikilia, lakini hujapata jibu la jinsi ya kutoka. Leo tengeneza maana kwa ushindi mdogo. Jiulize ni kitu gani hicho utakachofanya leo kiweze kuleta utofauti. Ukitengeneza maana katika yale ambayo unayataka kuyafanya au unachotarajia kufanya, kiweze kuleta utofauti, hata kama ni kidogo katika kile unachokifanya, lakini kinaweza kikasababisha ushindi mdogo kwa sababu kina maana na kina utofauti. Sasa nianze kuzungumza nini maana ya utofauti katika ile maana ya kile ulichokitengeneza. Kumaanisha ndio msingi wa kile ambacho unakitengeneza au unachokifanya. Kwa hiyo kama wewe umeazimia leo kufanya jambo la msingi ambalo litakuletea mafanikio mbele au kesho, ni lazima umaanishe ili ulete utofauti wa kile unachokifanya. Wote tunafanya, lakini nini maana ya kile unachokifanya ili utofautiane na watu wengine? Ndipo tunapogundua utofauti wa kile ambacho Mwemezi anakifanya na mtu mwingine anachokifanya, kwa sababu ya maana na ule utofauti wa kile tunachokifanya. Ni kweli wote ni wahubiri, ni kweli wote ni wanasiasa, ni kweli wote ni wafanyakazi, ni kweli wote ni wafanyabiashara. Nini maana ya biashara yako unayoifanya? Ina utofauti gani na mtu mwingine? Kwa hiyo tunahitaji utofauti mdogo mdogo ambao unapelekea utofauti huo kuwa mkubwa. Tusome kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12. Tuanze mstari wa 13.
Luka sura ya 12 mstari wa 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Mstari wa 14, akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu tajiri lilikuwa limejaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi unavyojiwekea akiba na miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, Usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha.
Amina. Mstari wa 15 ndio wenye jawabu la mtu anayetafuta fedha baada ya kutafuta wito mkuu. Anasema jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali au vitu alivyo navyo. Hebu ngoja nikuulize, wakina Rockefeller ambao walikuwa ni matajiri duniani, na tuna historia yao kwamba wakina Rockefeller, kulikuwa na mtu anaitwa Rockefeller, alikuwa ni tajiri duniani, lakini aliishia wapi? Leo tuna wakina nani hawa, Bill Gates, wakina nani, mpaka wanatengeneza na virusi vya ukimwi. Mtu anatafuta kutengeneza faida, aangalii matokeo ya jitihada zake, juhudi zake na bidii yake ya kutafuta. Yuko tayari kuzalisha vitu ambavyo vinaweza vikaharibu maisha ya watu, lakini apate faida. Wako watu ambao wanazalisha matatizo kwenye watu kwa sababu watu hawatafsiri maana ya kazi, hawatafuti wito mkuu kuliko fedha, wanatafuta fedha, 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 fedha. Na ndio maana utakuta maeneo yaliyo na watu wenye msongo wa mawazo, watu ambao hawatafsiri maana ya kazi, hawatafsiri kutafuta wito mkuu, wako tayari kudhulumu. Haangalii kwamba heshima yake kama mchungaji hivi, kama mimi hapa ninahitaji kuwafundisha watu waweze kuwa na uelekevu mbele za Mungu, waweze kuwa na maadili na uadilifu mbele za Mungu. Mimi huyu huyu ndio ninatapeli watu, na waibia watu, ninadanganya watu, nachangisha watu michango, naiba, nakimbia. Nataka nikwambie utafute wito mkuu kuliko fedha. Fedha ni fedhea, na ndio maana iliitwa fedha. Mbele yake unaongeza neno HA, fedheha. Fedha, fedheha. Ukipenda fedha utafedheheka. Maisha ya mwanadamu yanahitaji mlinganyo, supply and demand. Ili unapotafuta maana halisi ya thamani ya maisha, lazima vitu vinavyotoka kwako kwa sababu ya vile ulivyo navyo uwape watu ili wanufaike. Sio bora liende. Mimi nilikuwa napenda sana mpira, nilikuwa na makosa fulani ninayafanya kwenye uchezaji wangu. Mimi mtu asinipite, ili mradi nimbutue mpira urudi huko ulikotoka, haijalishi umempata adui au umeenda kwa mchezaji mwenzangu. Nilikuwa nafurahia hivyo, nikadhani ndio uchezaji. Na kuna watu wengi wanabutua butua ili mradi bora yaende, bora maisha yanaenda. Yanaendaje wakati hujawa na supply and demand kulingana na maana ya maisha na thamani ya maisha ya mtu na vile vitu unavyowapa? Nichukue mfano, walimu wengi huwa wanafelisha wanafunzi, na wengine tulikuwa tunaferi kwa sababu walimu walikuwa wanatunga mitihani ya kukomoa. Usitunge mtihani wa kukomesha au kukomoa. Ulaya hawafanyi vitu kama hivi. Kabla hujafanya mtihani unapewa hints. Zile hints zinakusaidia kujiandaa ili usisome vitu vingi na wala usiende nje ya topic ya kile ambacho ulijifunza. Basi unapewa hints, unarudia, unarudia, unapoenda kwenye mtihani unakutana na maswali yanayofanana na hints. Wana wa Mungu, Mungu ametupa hints za maisha. Ndio maana unakuta Divine Radio kama hii inajaribu kukupa hints za maisha ili usije ukafeli ule mtihani wa maisha. 8. Maneno chanya yanayotumika aidha kwa kuongea au kwa kuandika ni kama gundi inayoshikilia mahusiano pamoja. Kwa hiyo yale maneno yanayotokana na katika kutengeneza ile maana katika yale unayoyaishi au unayoyafanya yanaweza yakawa chanya pale unapoongea, na pia kwa kuyaandika yanageuka yanakuwa gundi inayoshikilia mahusiano pamoja. Katika mazungumzo yako, Ya kuongea au ya kimaandishi, hakikisha yanatawaliwa na maneno chanya zaidi, ili kuweza kustawisha mahusiano yako na watu wengine. Watu huwa wanabomoa mahusiano yao kwa maneno yao, kwa maandishi yao. Unaweza ukatuma message. Mi mara nyingi huwa napenda sana kuhakiki message kabla sijaiandika, ili mtu asije akaisoma akaitafsiri katika maneno ya dharau au maneno ya kugonga au maneno ya kukatisha tamaa. Katika utafiti wa kisayansi unaonesha kwamba maneno hasi yana nguvu mara 4 zaidi ya maneno chanya, ili kuvuruga, ili kuharibu, ili kuachanisha au kutenganisha. Hii ina maana unapotoa neno moja hasi kwa mwenzako, yanahitajika maneno chanya 4 ili kumrudishia huyu mtu hali ya mwanzo, hali ya amani, hali ya furaha. Kwa hiyo chunga maneno unayoyasema. Watu watataka kukupigia simu, watu wanataka waongee na wewe, hata kama ni wakati wa kupumzika. Watu mimi wananipigiaga simu mpaka saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, hawakupi nafasi. Wapo watu wanaotaka mtoke jioni mkatembee, mkajifurahishe na kadhalika na kadhalika. Ila baada ya miaka kadhaa ijayo, au miaka 5 au 10, vitu utakavyokuwa unajivunia havitatokana na matokeo ya kutafuta matakwa ya wengine, bali ni yako binafsi. Kitu kinachojalisha katika maisha yako ya baadaye ni kile ambacho umekianzisha leo na sio kile kilichoanzishwa. Usiishi maisha yako kwa kuwa mtu wa kujijibu tu, responding. Yani wewe una respond juu ya matakwa yako, badala yake kuwa mtu wa kuanzisha vitu ambavyo baadaye utakuwa unajivunia. Kile unachokifanya kitakuletea heshima. Kama nilivyotangulia kusema kule, ili uweze kuwa na wajibu kwa watu wengine, ni lazima uwe na recognition, utambuliwe na pia utengeneze heshima, na ile wajibu izaliwe kutokana na ile heshima uliyoitengeneza. Kwa hiyo utajivunia vitu ulivyovitengeneza. 11. Hata pale unapokuwa huna zuri la kusema kwa wengine, usionyeshe dharau au usikivu, attention, maana isingekuwa hivyo wasingekuwa wanapata cha kukukosoa. Haina haja ya kutumia muda wako mwingi kuumia kwa nini unakosolewa, maana ni bora kukosolewa kuliko kupuuziwa. Ukiona wanakukosoa, maanake kuna jambo ambalo wanaliona ndani yako, lakini wakikupuuza, ndio maana mara nyingi wanawaambia watu, ukiona mtu mjinga anakusumbua, mpuuze. Ukimpuuza hatarudia, lakini ukikosolewa, endelea kuwa na usikivu, attention ya kile ambacho unakosolewa, maanake wamekiona kina faida ili wakiboreshe. 13. Ikiwa utaendelea kusubiri jamii iendelee kukupa tafsiri ya furaha katika maisha kwa ajili yako, utaingia kwenye mbio ambazo hutakuwa na nafasi hata moja ya kushinda hizo mbio. Tafuta tafsiri ya maisha iliyo sahihi ya furaha yako, definition of life. Tafuta maana halisi ya maisha. 14. Watu wanapenda kuzungumza kujihusu wao. Utasikia mtu anasimama, mimi ni mchungaji mwenye heshima kubwa sana hapa Tanzania, najulikana mpaka duniani kote, nina makanisa mpaka Marekani, nimejenga nyumba ya ghorofa Dar es Salaam, nina magari na Rolls Royce ninayo, nina mke mzuri sana mwenye wowowo, na watoto wangu wamesoma mpaka university, mmoja na PhD, mwingine ana masters, mwingine anamaliza degree ya kwanza. Kwa hiyo watu wanapenda kujisifia, wanapenda kujitukuza.
Wanasahau kwamba usifiwe na watu, sio ujisifie. Ndio maana kuna pale nimetoa caution, usipende kujijibu. Utafiti unaonesha kwamba 40% ya hotuba, mazungumzo yote ya siku nzima yanahusu mazungumzo ya watu ambao wakiwaeleza wenzao vitu wanavyofikiri au wanavyoishi. Hii ni kwa sababu kila mtu anataka kuonekana wa muhimu zaidi. Ukitaka kuboresha mahusiano yako na watu wengine, pindi unapokuwa kwenye mazungumzo, usiwe mtu wa kuongelea mambo yako. Mimi, mimi, nilifanya mimi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Wafanye wengine wazungumze kuhusu wewe. Maana wanapozungumza kuhusu wewe, watajihisi umuhimu wako au wao. Watu wako tayari kuacha fedha ili tu wazungumze kujihusu wao. Narudia, wako watu wako tayari hata kuacha fedha ili wajizungumzie wao. Ukijizungumzia wewe, ukaongelea mambo yako yanayokuhusu wewe, pindi unapokuwa kwenye mazungumzo, wengine wakuzungumze kuhusu wewe, na baadaye wataona ya kwamba wanahusika katika yale wanayokuzungumza. 15. Epuka kufurahia mwenyewe maisha, wafurahishe na wengine. Unapofurahia maisha, furahia na wengine, utengeneze kumbukumbu kwenye maisha, na hiyo kumbukumbu itakuwa kumbukumbu nzuri inayodumu kwa muda mrefu, lakini pia utajisikia vizuri zaidi. Utafiti unaonyesha kwamba watu wengi husimulia kumbukumbu nzuri za nyuma ya kuwa ni zile ambazo ni nyakati walizofurahia na wengine, kama vile sherehe za harusi, sikukuu za Krismasi, likizo za pamoja, walipenda matembezi ya pamoja na wapendao, kwenda out, kutoka out na kadhalika. Mfano, tukio moja liwe nini? Wewe binafsi umeenda kuogelea mwenyewe katika hoteli ya kifahari. Tukio moja liwe mimi binafsi nimeenda kwenye tukio na marafiki zangu ni wapendao kwenda kuogelea kwenye hoteli hiyo hiyo. Je, tukio lipi litakuwa rahisi kulikumbuka? Umeenda na wenzako, mmegawana kile kidogo mlichonacho, mmeshare, kuliko wewe binafsi umeenda umetanua peke yako, baada ya kuwahusisha wengine wakanufaika na kile kipato chako. Shauku ya kuwasaidia wengine ni sehemu inayowafanya kuwa binadamu, wajione na waone thamani ya maisha au maana halisi na maana ya thamani ya maisha. Unapokosa shauku hiyo, basi ujue utu wako unawalakini. Watu wengi hufikiri wameumbwa ili wawe watu wa kusaidiwa tu. Mpendwa, usiwe mtu wa kusaidiwa tu. Na hasa wapendwa wengi wanalalamika juu ya kutokusaidiwa. Tafiti pia zinaonesha kwamba asilimia kubwa za watu wanaopata utoshelevu ni watu watoaji kuliko wanaopokea. Mtu mtoaji huwa ana furaha kuliko mpokeaji. Mpokeaji wakati wote ni mnungunikaji. Anza leo kuwasaidia wengine, hata wale wasiokuwa na uwezo wa kukulipa chochote, wasaidie. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. You are much better at helping yourself if you are also helping another person with a similar problem. Narudia, you are much better at helping yourself if you are also helping another person with a similar problem. Kuna somo linaitwa tabia 5 za wafanyakazi ambazo ni sumu kwenye eneo la kazi na jinsi ya kuepuka kuwa mmoja wapo au mmoja wao. Hizo baadaye Mungu atatusaidia tukipata nafasi tutajifunza. 17 mwisho, Weka afya yako kuwa kipaumbele cha kwanza. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuregulate, kukipa kipaumbele cha afya yako kama umuhimu wa kwanza. Mafanikio yoyote ya mtu anayoyatafuta huku afya yake ikiwa imeharibika, hawezi kuyafurahia hayo maisha anayoyatafuta. Ukiona wewe moyoni mwako umesongwa na huzuni, hufurahii maisha yale unayoyaishi, maana halisi ya maisha na thamani ya maisha hujaijua, hujui namna kutumia. Kuna somo niliwahi kufundisha, tumia fedha ikuzoee. Wako watu ambao hawajui kutumia fedha na wala fedha haiwezi kuwazoea. Kabla hujafikia mafanikio yoyote kama fedha na mali, anza na mafanikio yako ya kiafya kwanza. Iangalie afya yako, ihakiki afya yako ya kimwili pia na ya kiroho. Thamani ya maisha au maana halisi ya maisha ni kuwa na afya bora. Wapo watu wengi hupata mafanikio ya kifedha na mali, cha ajabu hutumia mafanikio hayo kuharibu afya zao. Maana huanza kulewa sana, kuvuta sigara sana, kutumia madawa ya kulevya, kujiingiza kwenye mahusiano ya mapenzi na watu wengi. Unakuwa extravagant, unakuwa na wanaume zaidi ya 10, wanawake zaidi ya 10, wote kwa sababu una mafanikio ya kifedha. Unaharibu afya yako. Vitu hivyo hupelekea kudhoofisha afya yako, kisha kufupisha maisha yako. Tafiti nyingi zinaonyesha watu wengi wanaowasaidia wengine udhani wao wanaowasaidia ni wa muhimu kuliko wao wenyewe. Kuna watu wana huruma kwa watu wengi au wengine, lakini hawajihurumii wao. Kama mimi hapa ninakulaga mlo mmoja, sasa naona hili somo linanigeuzia kidole. Mwemezi anakula mlo mmoja, lakini yuko tayari kusaidia watu wale milo 4 au 5. Asante Roho Mtakatifu. Na wababa wengi tumekuwa watu wanaoteseka au tunaoteswa kubeba mizigo ya familia na watu wengine, lakini sisi hatujihurumii kujitengenezea afya bora, kula vizuri, kulala mahali pazuri, kuwa na muda mzuri wa kupumzika au kuwa na muda wa ukimya kupata refreshment. Kuna mahali ambako unahitaji kulitafakari neno la Mungu, kusikiliza mziki ukaburudika, kusikiliza mafundisho kama hayo ukaburudika, ukajengwa na ukapata muda wa mulo mzuri. Kwa hiyo wale wanaosaidiwa tunawasaidia vizuri endapo tutaweza kujisaidia wenyewe bila kuwasaidia kwanza watu. Lazima tuanze sisi. Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Ili uwe mwenye nguvu utahitaji kula vizuri, kufanya mazoezi ya pamoja, kulala vizuri. Katika ulaji, unaposema ulaji mzuri wa chakula, haina maana kula vyakula vinavyotaka tunavyotaka, bali vyakula vilivyo sahihi vyenye virutubisho. Nimekula maharage na viazi, hajaweka maziwa mtindi. Viazi vinaenda na maziwa mtindi na maharage na kasamaki choma. Umeona? Ili ukamilishe mlo wako. Kula mlo vizuri wanangu. Usile ili mradi unakula. Vyakula vilivyo sahihi ni muhimu. Tunapokula vyakula vizuri vilivyo muhimu, vina ushawishi wa moja kwa moja kwenye afya zetu. Maanake vina virutubisho, vina lishe. Ukiangalia mwili wangu na mtu ambaye ana umri wangu mimi huwa sidanganyi umri wangu. Nina miaka 16, mwenye miaka 63 ya kuzaliwa toka tumboni mwa mama yangu. Lakini umri wangu mimi kiroho ni miaka 16. Kijana wa miaka 10 na mimi ulaji wangu ninakula mlo mmoja. Nikipata milo miwili au mitatu huwa nanenepa haraka sana. Yaani mimi hilo nikupe fundisho ya nini kinachokujenga au kinachokujengea afya bora. Kula vizuri ni rahisi kama utaanza na vyakula sahihi. Unaweza kuanza na vitu Vya msingi kama vile kuepuka vyakula vya kukaanga kwa mafuta, achana na vitu vinavyoongeza sukari kama soda, pipi na kadhalika. Punguza kula vyakula vinavyokobolewa. Naona hawa ni watu wa afya sana, wanatuwekea masharti masharti. Kula mboga mboga, matunda kwa wingi, hakikisha unakuwa na nidhamu ya hali ya juu katika ulaji wa chakula. Unaweza kuanza na msingi huo wakati ukijifunza vitu vingine zaidi kuhusu ulaji bora wenye afya. Basi mpendwa, nikomee hapa, lakini la mwisho, kumbuka kulala mapema. Usichelewe kulala, kunaweza kupunguza mafanikio yako badala ya kuyaongeza. Mungu akubariki sana. Leo tuna maombi ya fire. Kama una suruali njoo umevaa suruali. Kuna maombi ya fire. Wanajua kabisa Ijumaa lazima tuwe na fire ili tuanze vizuri siku na Jumapili yetu iwe nzuri sana, kwa sababu kuna takataka tunatakiwa tuziondoe kwenye miili yetu. Mungu akubariki.